Shukuru kwa sababu ya wema na utukufu wako. Wewe ni Mungu wakati wote Bwana umetuleta nyumbani mwako ili tukuabudu, na unahitaji kutufundisha ili tupate faida. Ninaomba msaada wako basi ukapate kuambatana na kila mmoja ambaye Bwana anakwenda kusikiliza neno hili. Neno hili lifanyike kuwa ni roho tena ni uzima, likabadilishe kabisa mwenendo wa maisha yake, akapate kukutumainia wewe siku zote. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu awaye yote ataliyeingia hapa akiwa na dhiki na shida ya namna yote, utaweza kumfungua na kumweka huru kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia sura ile ya 17. Yeremia sura ile ya 17. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Biblia mahali hapa inasema, Bwana asema hivi. Tuseme Bwana asema hivi. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, ambaye mwanadamu amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Narudia tena mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sema, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, Yeremia sura 17 kuanzia mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Madhara Katika Biblia huwa kuna maneno ambayo ni maneno ya Mungu na kuna maneno mengine ambayo wanadamu katika ufunuo wameyasema. Ukisoma ukiwa na Biblia ya Kiingereza ya King James Version, utaona maneno ya Yesu yametofautishwa na maneno, ni maneno ya Mungu yote, lakini maneno aliyoyasema Yesu kwa kinywa chake yametofautishwa na maneno ambayo waliyosema mitume. Maneno aliyosema na Yesu yote yameandikwa kwa wino mwekundu, na maneno ambayo mitume waliyasema yameandikwa kwa wino mweusi. Kwa hiyo kuna maneno ya namna hiyo pia hata kwenye Agano la Kale, mahali unapokuta Biblia inasema Bwana wa majeshi asema, kwa ina maana nabii au muonaji hakuwa na namna yoyote ya kusema vingine au kutumia neno lingine tofauti na kila ambacho Roho moja kwa moja alikuwa akikisema. Kwa hiyo Agano la Kale pia kama wangefanya kama walivyofanya Agano Jipya, kuna baadhi ya maneno ambayo yangekuwa highlighted na wino mwekundu. Neno hili linanyoka ama linasema moja kwa moja, Bwana asema hivi. Nabii anaongea hivi, Bwana asema hivi. Paulo mtume wakati mwingine anasema hapo sio Bwana, hapo ni mimi ninatoa ushauri. Sasa ukikuta Biblia inasema Bwana asema hivi, Roho wa Bwana akasema hivi, Bwana wa majeshi akasema hivi, maneno hayo ni maneno ambayo na hakuna namna yote ya ufafanuzi wa kuyaweka vingine, maana vile Mungu ndivyo alivyokusudia kuwa. Kwa hiyo maneno haya, maneno yote ni ya muhimu sana, maana Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Bwana ama ya Mungu limehakikishwa tena lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe amekamilika na kuwaongoza. Neno la Mungu linaweza kutuonya, kutufundisha, kutuadibisha na kutuongoza. Sasa unapoangalia maneno ya namna hii, sasa maneno hayo huwa hayana namna fulani ya kwamba unaweza ukasema vyovyote unavyotaka. Utakuta Bwana wa majeshi asema, kama hapa amesema Bwana asema hivi, sema Bwana asema hivi. Unaona hata herufi za Bwana zinaandikwa zote kubwa, maana yake ikimaanisha ni Bwana wa majeshi, Mungu mwenyewe anasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna yoyote ya kuweka tegemeo letu kwa wanadamu au kwa mwanadamu ni jambo ambalo linatuingiza katika laana ya Mungu moja kwa moja. Mungu anatamani, lakini pia hivyo ndivyo mapenzi yake toka mwanzo. Anataka wanadamu wote aliowaumba wote, matumaini yao, mategemeo yao yawe kwake na si kwa kiumbe kingine chochote, na si kwa mwanadamu mwenye rangi fulani. Maadamu wewe ni mwanadamu, kuna weupe, nasema sijui wazungu au Afrika, kuna Wahindi, kuna Wachina. Rangi zetu kama zinatofautiana kwa namna moja Na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Wanadamu wote hawa Mungu anataka waweke tumaini lao kwa nani? Kwake peke yake. Kwake peke yake. Na Mungu anapoona mwanadamu yeyote au wanadamu, kundi fulani la wanadamu au kundi fulani la nchi fulani linaweka matumaini yao kwa nchi nyingine ama kwa wanadamu wengine, mtu yule ama kundi lile au mataifa yale yanafungulia laana kule kwake. Maana Mungu hapendi. Amelaniwa mtu yule amtegemee nani? Mwanadamu, ambaye anamfanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bali amebarikiwa mtu yule ambaye anamtumainia Bwana, anamtegemea Bwana. Biblia inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaoeneza maji yake, mizizi yake unavuta maji. Anasema mtu huyo hatakuwa na shida, au mtu wa namna hiyo ambao uko kando kando ya maji hauwezi kunyauka, majani yake yatakuwa mabichi siku zote, wala hautaacha kuzaa, utaendelea kuzaa, kufanikiwa na kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoumba wanadamu, Biblia inasema alituumba kwa mfano na kwa sura yake, wala hakuweka upendeleo kwa wanadamu wa tabaka lolote. Wa tabaka lolote. Wanadamu wote tulipewa ufahamu, tulipewa akili, tulipewa utashi wa kufanya maamuzi, uishi namna gani, ufanye nini. Wanadamu wote tuko namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nchi ya Afrika, nikisema nchi ya Afrika nikimaanisha bara la Afrika, ni kama kuna watu wa tabaka linalofanana, watu wenye ngozi nyeusi. Tunatofautiana tu kwamba wengine weusi zaidi, wengine kama weupe weupe, wengine maji ya kunde, lakini ngozi zetu zinafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nchi ya Afrika ama bara la Afrika, kwa sababu bara hili halikuwa na mipaka kabla ya ukoloni. Haikuwa hivi kwamba kuna Tanzania, sijui Tanganyika, kuna Zanzibar, kuna Kenya, kuna hapa, hapakuwa na nchi kama hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nchi chache sana ambazo inaonekana ndio chimbuko la Waafrika wote, hatimaye wakasambaa kila mahali. Tunaona zikitajwa kwenye maandiko kama nchi ya Kushi. Kushi ndio Ethiopia leo. Inatajwa kwenye maandiko nchi kama Libya, inatajwa kwenye maandiko Kirene, inatajwa kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nchi ya Afrika ama bara la Afrika lilipata ustaarabu. Inatajwa Misri. Misri nayo iko Afrika. Na mafarao wa namna zozote hizo walikuwa Waafrika, ukifuatilia historia vizuri. Lakini hatimaye kadiri ustaarabu ulivyoendelea, watu wakazidi kuongezeka. Watu walikuwa Ulaya, walikuwa Mashariki ya Kati, na ukisikia nchi kama bara la Amerika, walihama watu wengi kutoka Ulaya kama Marekani. Ni watu waliokuwa Ulaya, walihama wengi wakaenda kule, ndio Zaidi kuwepo kule ni Wahindi wekundu, kwa kule ndio that's their native land, Wahindi wekundu. Wazungu hatimaye wakaenda huko kutokea Ulaya, wakaenda wengi huko, na ndio wakawa wameanzisha taifa hili la Marekani. Taifa la Marekani ni kubwa, ndio maana nasema kama nchi ya Afrika, hii Afrika yote ingeweza kuwa tu nchi moja, ingeweza kuwa nchi moja. Kuna mahali Marekani ukitoka coast to coast unasafiri masaa 9. Yaani kuna tofauti ya masaa 9 hapo ulipotoka kwenda mwisho wa Marekani nyingine, masaa 9 tofauti. Yaani hapa wengine wanaamka, wengine kule ndio wanakaribia kulala. Masaa 9. Kutokea hapa kwenda Uchina tunatofautiana masaa 5. Wako mbele masaa 5 wao. Wakati sisi tunakuja kanisani hapa saa 4 za asubuhi, China ni saa 9. Wakati ambapo tunakuja hapa labda saa 2 asubuhi, Marekani kadri unavyokwenda kuna tofauti tofauti. Kwa mfano Tanzania na California tunatofautiana masaa 9. Washington tunatofautiana masaa 8. Kadri unavyokwenda, kwa sababu ile nchi ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Ulaya hatimaye walikaa kule Ujerumani miaka 1800, wakakaa wakafanya kikao cha kuigawana Afrika. Wenyewe wamestaarabika zaidi, wakaamua kuigawana Afrika. Na ndio maana unaona nchi kama Ethiopia yenyewe haikutawaliwa na mkoloni yoyote, kwa sababu ilikuwepo toka zamani na walikuwa na misuli. Kwa hiyo ilikuwa shakuwa taifa kubwa. Lakini wakagawana Afrika. Wakaangalia kila mahali, sisi tuta mashariki wapi, tutafanya hivi, tutafanya vile. Kwa hiyo wakagawana, Waingereza tutatawala wa nchi hii na hii na hii. Haya, ni Wajerumani sisi tutawala hapa na pale, wengine wakagawana yote. Kwa hiyo kugawana kule ndio baadaye Sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona mnatoa macho, mnasema mchungaji amefanya. Amelaaniwa mtu yule amtegemea nani? Mwanadamu. Kwa hiyo tukawa watumwa wa fikra. Hawa jamaa wakaondoka kweli. Wakaondoka. Mtoto wa Malkia nani akaja mwaka 61, wakashusha bendera pale Dar es Salaam ya nani ya mkoloni, wakapandisha ya Tanganyika. Lakini mataifa mengi ya Kiafrika tumeendelea kuwa watumwa. Sasa si watumwa wa kupigwa viboko na kufungwa minyororo, sasa ni watumwa wa fikra. Tumeendelea kusema, yani hata kama watu hawasemi, lakini ndivyo hali halisi ilivyo. Tunaona kwamba chochote ambacho atasema mzungu hicho ndiyo sahihi. Mawazo yoyote ya wazungu ndio nini? Ndio sahihi. Mawazo ya Afrika yote ni ushenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu tukaletewa madawa, tukaletewa kila kitu. Sasa hawa jamaa walikuwa wanaishije zamani bila madawa hayo ya wazungu? Na hata kuna vitu ambavyo mtu anavijua kabisa kwamba ukitafuna kimzizi fulani ulikuwa na kikohozi kinakoma, lakini hapana, huyo shetani. Kwa hiyo hawezi mtu kutafuna mzizi, sio kwamba ameenda kutafuta mzizi kwa mganga. Kuna vitu tu vinavyojulikana, si ndio? Mtu ana homa ya manjano, akila miwa mingi anafanya nini? Anapona. Sasa kila miwa umeenda kwa shetani gani? Sasa kila kitu ikawa nyinyi vyenu vyote ni ujinga, vyetu ndio vizuri. Na hivyo dunia yote tumeenda hivyo, Afrika yote, miaka yote, sisi tuna miaka 60 ya kutawala, tujiitawala nini? Lakini Afrika bado inatawaliwa kifikra, bado tunawategemea mabwana wale wazungu kwamba wao chochote wanachosema ndio nini, ndio sahihi. Kwa hiyo ukoloni hauko tu kwenye bendera, lakini ukoloni unaendelea kuwa katika fikra za Waafrika. Kwa sababu hata Afrika mafuta yapo. Sema labda hapo kwa Waarabu hapo kuna mafuta mengi, hata Afrika mafuta yapo. Ukiondoa, sio kuondoa, bara la Afrika lina utajiri wa asili mwingi sana, labda kuliko bara lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiongelea Tanzania hii kuna kitabu fulani cha madini nilipewa, nilikinunua Wizara ya Madini. Karibu kanda hii ya ziwa yote, ukianzia Mara huko Nyamongo mpakani na Kenya huko, kuna mwamba wa dhahabu unapita Green Belt, imetoka huko hauanzii huko, unaanzia Kongo, tokea Kongo unapita kote hapo, umepiga paa, unapita mpaka unaenda unatokezea kwenda Kenya. Green Belt ni mwamba wa dhahabu kila mahali, wewe hata unapokaa kuna dhahabu chini. Haya, sambaa, nenda mpaka wapi? Karibu nchi nzima kuna dhahabu. Nenda Iringa kuna dhahabu, Singida kuna dhahabu. Na wanachimba watu, sio kwamba kuna dhahabu tukusema kuna dhahabu. Pwani kuna dhahabu, Tanga kuna dhahabu, kila mahali, Mbeya kote huko, Chunya wapi, ni dhahabu. Mgodi, mwamba wa dhahabu umetanda karibu nchi nzima ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Njoo almasi toka miaka sio 1000 mia ngapi, Williamson Damu Magazo pale Mwadui imechimba miaka na miaka na almasi hazijaisha mpaka kesho. Na hiyo tu ni point moja, lakini Kashinyanga karibu kote kale kuja mpaka hapa Mwabuki wapi, kuna miaka fulani hapa walianza kuchimba watu mpaka lilipelekwa jeshi kuwafukuza, maana yake ni almasi zimekatisha barabara, wakachimba chimba hata barabara.
Kabidi jeshi liende kuwafukuza pale. Kila mahali ni almasi. Gesi iliyopatikana Mtwara, uranium iliyopatikana kule kwenye mbuga ya Mwalimu Nyerere nyingi, madini ya thamani, Tanzanite. Hakuna madini hayo hayapo nchi yoyote duniani kasoro Tanzania peke yake. Mawe ya thamani, gesi, wanyama. Nchi hii sehemu kubwa sana ina mbuga wanyama. Serengeti kwa mfano, nitembelea hapo alipokuja Dave Watson, kutoka hapo mpaka hapo getini hapo ili ukatokezee Arusha ni masaa mengi sana, karibu masaa 4, 5, 6 natembea tu katikati ya mbuga. Serengeti ni neno la Kimasai, wanajua wanavyolitamka kwa sababu tulielezwa ni kwamba ni mbuga isiyokuwa na mwisho. Yaani ukiangalia namna hiyo unaona tu nyasi ni tambarare, lakini haina mwisho, huwezi ukaona vizuri kwamba inaishia wapi. Kuna wanyama wa kila namna, na kila mwaka watu lazima, kwa sababu hawako hao wanyama kwao, lazima wasafiri watalii waje waangalie wanyama, wanalipa hela, wanalipa hela kuingia tu mbugani karibu dola si ngapi, dola 70 kwa mgeni mmoja. Ukiingia tu mbugani dola 70, dola 70 ni karibu 150,000 mtu mmoja. Hujanunua chochote humo ndani. Ni watalii wangapi wanakuja? Kuna vitu vingi sana Tanzania, lakini kwa sababu bado tunatawaliwa, bado watu wanakubali, wanasema sisi ni nini? Ni nchi maskini. Nchi maskini. Na hata wewe ukijiangalia hapo unajiona wewe ni maskini vile vile. Nimeshapiga kelele sana hapa leo, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, labda nitaongea tu kwa uzito tofauti, lakini nishaeleza sana hapa. Tafuta ardhi, ardhi yetu yote na madini nyingi, na sehemu nyingi kuna madini, na Mtanzania anamiliki ardhi kwa hela kidogo sana, napewa kiwanja leseni ya eneo lenye madini. Kuna siku atakuja kuchimba, ni lazima mtaingia nao ubia, hata kama sio wewe, utawaachia watoto wa watoto wako. Ile hati nyewe ni kuendelea kulipia tu hiyo leseni, itaenda vizazi vizazi. Kuna siku kuna watu watakuja hapo na watalipuka na wajukuu zako, ukoo wako utakuwa tajiri. Hii miamba ya dhahabu, kuna mahali fulani ambapo mwamba unakwenda mpaka mita 3000 kwenda chini, yaani kutokea juu labda mita 10 unaenda mita 3000, yaani ni mawe ya dhahabu tu. Mita 3000 utazichimba mpaka lini? Na wewe labda una heka 200, heka 200, mwamba lote limeshuka mita 3000 chini, lina dhahabu. Ni shilingi ngapi? Ni tani ngapi za dhahabu? Lakini tunaambiwa kwamba nchi hizi ni nini? Ni maskini, na sisi tunasema ndio mzee. Maana mzungu akisema chochote, Waafrika ni ndio, hakuna mtu anakataa wala anahoji. Unahoji wewe nini wewe Mwafrika? Si wazungu ndio tumesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mzungu hata akikazana akasema nyinyi mnaumwa, utaona watu wanakataa kataa, tume tume tume, baadaye nasikia anaumwa kweli. Wazungu wamesema. Sasa wewe ni mzima, unaambiwa unaumwa, na kweli ndio unafanya nini? Unakubali, kwa sababu bado fikra za kikoloni, kutawaliwa humo ndani bado kupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni dawa chache sana ambazo zimegunduliwa kutokea Afrika. Dawa nyingi zimegunduliwa kutoka Ulaya huko na Asia na wapi. Basi hata wewe ukigundua unaambia hapana, lazima tuiangalie angalie vizuri. Wadau wanasema a, na wanaona kile ulichochanganya wenyewe, wanaenda wanageuza formula, wanatengeneza. Uligundua wewe, umewapa nani yako formula, wanabadilisha yako, uliambia hiki hamna, hiki hamna, wao wanapitisha, wanatengeneza. Ukoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wachache, kuna Afrika wachache ambao walipata tuseme labda ni kama mafunuo ama neema ya kugundua kabisa kwamba hapana, kumbe sisi Afrika sio maskini, nchi zetu ni tajiri. Na watu wa namna hiyo hawakuendelea kuishi sana, hawakuendelea. Ni nani aliwaondoa tujue? Watu kama Gaddafi. Gaddafi alivyojua Afrika sio maskini, Libya ina mafuta ya kutosha. Walibya walikuwa wanakaa vizuri. Kijana akimaliza chuo kikuu anapewa mtaji wa biashara. Ukitaka kuoa unapewa fedha ya kuolea mahari. Na walikuwa wanaishi. Jamani, niligundua nikasema msituchezee, tunachimba mafuta yenu wenyewe. Wanasema ni dhahabu nyeusi, hiyo ni dhahabu nyeusi. Tunachimba mafuta yenyewe tunauza. Kwa hiyo Misri, Libya, watu walikuwa wanaishi vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua walivyowashawishi, wanajua waliofanyika, jamaa wakamuua, kaishia hapo. Pigwa na ndege, kimbizwa huku na kule, naye atoke, tumechoka kutawaliwa naye, wakamaliza. Jamaa hawataki kabisa mtu yeyote ambaye anagundua kwamba kumbe sisi sio maskini. Hataki, anataka wakati wote, jamaa wanataka tuendelee kuwategemea wao. Kila wanachowaza wao ndio kizuri. Anachowaza rafiki rais wa Kiafrika ni ushenzi, haifai. Sio tu kwenye serikali, hata kwenye imani, hata kwenye imani. Dini yetu, kanisa letu limetokea wapi? Kanisa letu limeanzia Tanzania hapa, huyu ndio mwanzilishi. Imeshuka samani. Kanisa linatoka wapi? Oh, kanisa linatoka makao makuu yako California. Sawa. Sawa. Lilitoka kwa wazungu. Kwa hiyo hata dini zinazoanzishwa Afrika ukuta wanaanza wengi wanaitwa kwenye wazungu kwenye maandishi yao wanasema indigenous religious. Indigenous yani ni kitu ajabu ajabu, yani ni watu kwa loko loko fulani hivi wa interior huko, sio Ulaya ama Marekani ama wapi. Watu wana utumwa wa fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina Thomas Sankara, kina Lumumba, Patrice Lumumba, tegemezi. Sisi ni maskini, tunajiona ni maskini, tunajiona hatufai, tunajiona yani, unajua ukishaweza kubadilisha fikra za mtu umeshamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekufa, si kusema walikufa na virusi vya ukimwi ndio viliwaua. Walikufa na fikra zao zilipotiwa hofu baada ya kujua nimeambukizwa virusi vya ukimwi. Sasa hofu ikamwingia, na hofu ikisha kuja inashusha chini kinga ya mwili. Kwa hiyo hata ugonjwa ambao tu ungestahimili unakupangusa, unaenda nao, unakumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa anaishi na ukimwi na hajui ana ukimwi. Siku Sasa basi kweli najua siku zangu zimeshakuwa ni kidogo. Sasa kinachomuua ni nini? Hawawi na vile virusi, anakufa na hofu ambayo imemwingia katika fikra zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulipita Tanzania utawala wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, akainuka mtu akasema Tanzania sio maskini. Akakataa kabisa. Tanzania sio nini? Sio maskini. Tanzania ni tajiri. Akapiga kelele, akapiga kelele. Na watu wote tukakubali kweli Tanzania ni nini? Ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejenga vitu vya ajabu na ameacha mengine, amenunua mandege, amejenga madaraja, amefanya nini. Ukipita pale Busisi saizi tuliokuwa tunapajua, unaona kama unaota ndoto. Pigwa daraja moja kwa Busisi mpaka Kigoma, wameshaweka daraja la kupitisha kubeba mizigo na nini, lakini magari yanapita yanatembea. Mahali ambapo tulikuwa kuna wakati tulikuwa tunatoka kuhubiri kule Uchini, tulikesha usiku kucha pale. Lori yani magari yamepangana mpaka kwenye kilima kule juu Busisi. Kwa gari unasogeza hapa na pale, unazima. Zimejaa feri. Feri inaenda ilikuwa moja. Inarudi, zinasogea hapa na pale. Unazima gari, unalala. Feri inaenda inarudi. Mpaka tulifika pale saa 3, tulitoka saa 11 kama na nusu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bwana mmoja aliyeona kwamba kumbe tajiri nchi ya Tanzania sio maskini, ni tajiri, na kwamba tunaweza kufanya mambo. Sasa ameshakumuta daraja pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ndugu wameendelea kutuaminisha kwamba Afrika ni maskini, Afrika hamna mawazo mazuri, nisitumie labda kwamba hamna akili, na ndio maana yake ndio kukosa akili tutakuwa na mawazo ambayo sio mazuri. Yaani tumekuwa ni tegemezi, kila wanachosema watu hawa sisi lazima tuseme ndio mzee, kila wanachosema. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi ni matajiri, lakini tumeamini sisi ni nani? Maskini. Maskini. Na sasa maskini ana matatizo. Sema maskini ana matatizo. Mkishaamini tu kwamba sisi ni maskini, Biblia inasema maskini huchukiwa na hata na ndugu zake. Angalia Mithali sura ile ya 14 mstari wa 20. Mithali sura ya 14 mstari wa 20. Mithali sura ya 14. Mithali 14 mstari wa 20. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana marafiki wengi. Maskini huchukiwa hata na nani? Na jirani zake. Yaani ukiwa maskini, hata unatoka kabisa kwa nia nzuri, unamsalimia jirani yako ambaye kidogo ana kauwezo uwezo, unamsalimia, anajidai hajasikia. Unarudia mara ya pili, mara ya tatu, jamaa anaendelea kufanya kazi zake, mwisho unaamua kuondoka. Baadaye watoto wako wanamwambia, si mama ulikuwa usikii, jirani alikuwa anakusalimia. Taki salamu za watu wajinga hawa, unaona mchawi tu. Ukiwa maskini, hata kukiwa na msiba wewe uitwi. Uitwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za nyuma nishawahi kukomeshwa. Msiba ukatokea.